Vipomo Update, bado tupo maeneo haya haya ya Kilwa Road Pub hapa ambapo watu wanapata kile na hiki, kupata mambo mazuri yote unapata hapa. Nipo na ndugu yangu hapa, shabiki mmoja wa timu kubwa hapa mjini, atajieleza yeye mwenyewe. Kaka, habari yako?
Habari mzuri sana.
Kabisa bana.
Mzuri sana.
Shabiki wa timu gani? Unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mi naitwa Abdalla Mfaume, shabiki wa Wekundu wa Msimbazi.
Ndio. Ah, shabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Mna jambo lenu kubwa kesho.
Yeah. Yes, kesho tuna jambo kubwa sana.
Lakini kama shabiki, kama mdau, umechangia timu yako, kwa maana tayari jezi mpya umeshanunua bado?
Jezi tayari ninayo, nimeshainunua.
Tayari unayo. Jana mapema tu.
Yes, ninayo. Mapema kabisa.
Sasa unaionaje lakini ile jezi?
Kwa kweli jezi imezingatia ubora wa mashindano ya klabu bingwa na mashindano ya Afrika kusema kweli.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa sababu Simba ni wazoefu, wako kwenye game muda mrefu. Kwa hiyo wanajua vile viwango vinavyotakiwa na CAF na FIFA.
Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo jezi zimetengenezwa kutokana na viwango vya CAF na FIFA.
ndio, CAF na FIFA na Simba kwa sababu wanajua vizuri sana masuala ya kimataifa, wametengeneza kutokana na viwango.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah, wako kule muda mrefu, wana uzoefu. Wengine hao wanadandia dandia tu, lakini Simba yuko kwenye game muda mrefu.
Ah. Kumbe hao wengine ni wadandiaji.
Hawa ni wadandiaji.
Lakini wapo klabu bingwa.
Klabu bingwa si ndondondokela zile tu.
Simba iko shirikisho, wao wapo klabu bingwa.
Sisi mtu akipotea njia sio kwamba hawezi kurudi tena kwao. Tumepotea kidogo lakini tunarudi na tutarudi kwa kishindo mwakani.
Lakini wenzenu wanasema wanaweza wakarudi na kombe la klabu bingwa.
Hawawezi. Hawawezi kwa sababu kwa nature walionayo sasa hivi hawawezi, kwa sababu wameshindwa kwenda na wakati. Na wameshindwa kwenda na wakati kutokana na mfumo wao ambao walianza nao, hawakugundua kwamba ule mfumo umeisha, wanatakiwa wabadilike sasa waende kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo wao walikalili. Sasa kusema watachukua ubingwa hawawezi, na wasipoangalia, wasipokuwa makini, wanaweza wakawa wa mwisho kwenye hili kundi. Wanaweza wakawa wa mwisho kwa sababu wamekwenda bila kujipanga. Unaona Simba walichokifanya?
Ndio.
Simba wametoa watu wakaweka watu, na wale waliowatoa sio wabaya, ndio maana jamaa wamewachukua. Lakini wale uwezo wao wa utendaji kazi umeisha.
Mtu kama Triple C Chama ameisha.
Chama uwezo umeisha, sio Chama yule alokuja na rasta Simba. Chama alikuja na rasta, wewe unajua hiyo?
Ndio, nakumbuka.
Sasa ana rasta.
Hapana, nywele ananyoa sasa hivi.
Nywele zimeisha kutokana na uwezo pia umeisha.
Nywele umeisha, nywele zimeisha kutokana na uwezo umeisha.
Na uwezo umeisha, rasta zote zimeisha.
Kwa nywele hata kianza kuzifuga tena haziji zile.
Haziwezi tena.
Kwa sababu uwezo wenyewe unaisha.
Yes, alivyokuja rasta zilikuwa zinang'aa nyeusi. Sasa hivi hana rasta kwa sababu uwezo ule umeisha tena. Sio Chama yule.
Kwa hiyo kwa uwezo wa Young Africa nyinyi mnawataka hata sasa hivi.
Sisi
Mnaiomba mechi kwa Yanga?
Yanga sio sasa hivi. Tunataka tukacheze mechi Avic Town pale kesho asubuhi kabla ya kucheza na Pamba. Tuanze na Yanga, yes, alafu tupande ndege twende tukamkanye Pamba.
Kigamboni pale.
Kwa sababu kwa taarifa,
Kumbe Pamba afungwe anakanywa.
yani Pamba tunamkanya ili wengine wajifunze kupitia Pamba.
No.
Kwa sababu kuna watu wanaongeongea na wamewachukua Pamba wamewapeleka Shinyanga, taarifa tunazo. Wamewaficha Shinyanga, wanawalipia kila kitu waje kuja.
Ina maana Pamba wenyewe hawana uwezo wa kujilipia mpaka watu
Hawawezi, wamepata msaada.
waliopata msaada. Wewe umesema habari hizo unazo za kunyapia nyapia. Unaweza ukatujuza labda kwa faida ya wanaotutazama, nani labda aliochukua Pamba na kwenda kuwalipia?
Wewe nafikiri wenyewe unawajua kwa sababu wao walivong'atwa na nyuki wana hasira sana. Kwa hiyo wanataka na sisi tung'atwe, lakini sisi hatuwezi kung'atwa, sisi ni Simba tunatafuna. Kwa hiyo sasa Pamba tunataka kumuonyesha kwamba sisi ni Simba.
Ndio.
Yule aliongatwa na nyuki yeye mwache na mambo yake. Na nyuki wale walikuwa na sumu kuliko kobra, kwa sababu mpaka leo hii wanaweweseka.
Ndio.
Mara wanafukuza kocha, mara wanasema sijui tuliwasaidia wale nyuki kwa.
Lakini masuala ya kufukuza kocha sio mageni, hata nyinyi Simba pia mlipitia.
Sisi tumepitia, lakini kwa mifumo maalum, sio kwa kufungwa.
Kumbe mifumo ya Yanga sio maalum.
Wao sio maalumu. Baada ya kung'atwa na nyuki wametayamaki, wakatahamaki.
Ndio.
Lakini kocha ana uwezo bado wa kuwafundisha.
Kumbe Gamondi anaweza akawa ni mzuri kuliko Said Mavic ambaye alikuja sasa hivi kocha mpya wa Young Africa.
Yes, nakubaliana na wewe kwa sababu huyu kocha anayekuja sasa hivi timu yake kule inashika nafasi ya 4 kutoka mkiani. Ina maana ameshinda mechi 2, ametoka sare. Kwa hiyo ni kocha ambaye anakuja kwanza mpira wa Tanzania haujui. Si ndio bwana?
Ndio.
Huku kuna matimu yako huku yana uwezo mkubwa, yeye hajayaona.
Ndio.
Sasa mimi namuonea huruma sana kwa sababu Gamondi yeye alishaanza kuzimaster hizi timu, alikuwa anajua hii timu nicheze nayo vipi, Au nikabe vipi?
Ndio.
Na kufungwa kwa Gamondi kosa ni lile lile la Yanga kuto kubadili mfumo, na watu sasa hivi wamewasoma Yanga, wanawajua vizuri in out. Kwa hiyo watakutana na vipigo zaidi,
Ah. Kwa hiyo unamaanisha Yanga watafungwa sana.
watafungwa sana. Watu wameshawajua in out kwamba ukimkaba nani Yanga anafungika.
Sasa alikufunga vipi wewe mara mbili ikiwa wewe unamjua in and out? Mara ya kwanza 5, mara ya pili 1.
Mimi Yanga
Ilikuwaje hapo?
kwanza tukianzia na tano. Tano kila mtu anajua.
Ndio.
Hata sisi wana Simba tunajua.
Sawa, twende kwenye moja.
Tunajua nini kilisababisha tukafungwa tano.
Sawa, twende kwenye moja.
Kwenye hili goli moja pia hatuwezi kuongea sana.
Ndio.
Nafikiri mwamuzi kama ni kuteleza basi siku ile, au ndo kama yale mambo ambayo ya walikuwa wanafanya Chamazi yale ya mambo yasiyoonekana, labda walimrushia mwamuzi akawa haelewi, kwa sababu yale mambo yapo wenzetu wanayatumia.
Ndio.
Kwa hiyo usikute mwamuzi hey, yapo.
Yale mambo kumbe yapo yale.
Kwa hiyo usikute
Na wanaotumia wenzenu, nyinyi hamtumii yale mambo.
sisi timu kubwa kaka.
Hamwezi mkatumia vitu kama vile.
Sisi hatuwezi kuruka ukuta. Wewe umesikia lini Simba anaruka ukuta? Umesikia lini Simba anapita dirishani?
Labda nika Google sasa hivi sina kumbukumbu hiyo.
Hakuna, huwezi kupata. Simba anajiamini, anapita milango halali ya TFF. Wao kila siku ni kuingia milango ya nyuma. Unawafundisha nini timu ndogo zinazokuja nyuma yako?
Oh.
Wale hawana hawana cha kuwafundisha watu. Kwa sababu kwanza wanakwenda against soka inavyotaka.
Ndio.
Soka ni mpira ambao una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Sasa wewe iweje utake ushinde tu? Na wenzako wanacheza.
Oh.
Sasa wewe ukifungwa, kocha unafukuza, wewe unaruka ukuta. Hiyo si timu ya mpira blaza. Ndio maana wale pale wana mwenge sijui kwenye alama zao zile, wana mangumi manyundo kule, wana majembe, wana nazi.
Ndio, ndio.
Wakalime.
Daima mbele lakini.
Ya, wakalime wale si watu wa mpira. Lakini angalia Simba Sports Club pale kwenye nembo yao kuna nini pale?
Ndio. Oh.
Cheki nembo ya mpira ile.
Katari tupu.
Na Simba ndio timu ya kwanza kuanzisha ligi ya Tanzania bara hii tunayocheza.
Timu ya kwanza kuanzisha ligi.
Ndio timu ya kwanza na ndio timu ya kwanza kuchukua huo ubingwa.
Lakini wanasema Simba inaiga vingi kutoka kwa Yanga kwa sababu Yanga si ndio ya kwanza kuzaliwa.
Hapana, unaweza ukazaliwa lakini anayekuja ndo anaweza kawa na maarifa kuliko wewe. Kwa sababu wao wamewahi tu kuzaliwa wakawa na ile tuseme ni wana namba hiyo. Lakini sisi tuna maarifa na uwezo.
Na maarifa na uwezo. Lakini shabiki wa Simba Mfaume ambao tumekukuta hapa Kilwa Road, kwa kumalizia, Simba Sport Club kesho inacheza.
Yeah.
Bado yani mna uhakika na kileleni hamna timu ambayo itakayowashusha?
Sisi pale juu hakuna wa kutushusha. Jambo la kwanza, tuna vitu vitatu. Sawa bwana.
Ndio.
Kitu cha kwanza, sisi tuna confidence.
Ndio.
Yes, kwa sababu tuna uzoefu wa kucheza hii ligi, tunajua.
Ndio.
I know everything.
Ndio.
Si ndio bwana?
Ndio.
Kitu cha pili, sisi tumeshatoa vile viraka ambavyo vilikuwa vinatusumbua miaka yote.
Sawa sawa.
Kuna watu mle ulikuwa unaona wanakimbia sana, lakini kumbe walikuwa wanatumwa mle.
Ndio. Ndio.
Wanakimbia ushahidi.
Ndio.
Sasa sisi wale tumetoa. Cha tatu, tuna kocha bora kabisa kuliko makocha wote katika ukanda huu wa East and Central. Fadlu ni kocha mkubwa sana, watu hawajui, wanamdharau tu.
Ndio, ndio.
Sasa yule anajua mbinu za mpira kwa sababu kwanza ametoka kwenye ligi ngumu. Wewe mwenyewe unamjua Fadlu alikotokea.
Ndio.
Alikuwa anafundisha timu lakini yule alikuwa ni kocha msaidizi.
Ndio.
Lakini ukimchukua kocha wa msaidizi wa Real Madrid ukamleta hapa kwetu Tanzania, wewe unataka kuniambia huyo kocha sio mkubwa?
Ndio. Kubwa.
Mkubwa, mkubwa kuliko wote. Sasa yule tumemtoa kwenye ligi kubwa, amekuja hapa Tanzania, ni kocha mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo wajiandae sana hawa Pamba. Na mimi nawaambia kabisa, wakija kwa maelekezo, tutaweka historia.
Bwana Mwambo amesema wakija kwa maelekezo wataweka historia. Hii ni Nyavuni TV na huyu ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye amejimwaya mwaya hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Nyavuni TV. For more update, usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment channel yako pendwa kabisa ya Nyavuni. Asante.